Mafunzo yanayotolewa na taasisi muhimu sana. Mafunzo yanayotolewa na taasisi muhimu sana.
Watanzania yatupasa tuitambue taasisi ya elimu ya watu wazima.
Watu wazima.
Watanzania yatupasa tuitambue taasisi ya elimu ya watu wazima. Mnamo mwaka 1975 taasisi ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 12. Malengo ya kuanzishwa kwa taasisi na majukumu yake iliyopewa ni haya: kuandaa na kutekeleza programu za mafunzo kwa walimu na wasimamizi wa elimu ya watu wazima, kushirikiana na serikali na wananchi katika kukuza elimu ya watu wazima, kufanya utafiti na kusambaza matokeo ya utafiti kuhusu elimu ya watu wazima, kutoa ushauri kwa serikali na mashirika katika maendeleo ya mtaala na silabasi za elimu ya watu wazima.
Oh,
Hii taasisi ya elimu,
oh,
elimu ya watu wazima,
oh,
iwe taasisi inayoongoza duniani kuunda jamii inayojifunza kila wakati, kusaidia katika maendeleo ya elimu kwa wafanyakazi na mashirika yanayowawakilisha, kukuza na kuhamasisha matumizi ya vyombo vya habari kwa ajili ya elimu ya watu wazima, kushirikiana na vyuo vikuu nchini Tanzania katika kuhamasisha elimu ya watu wazima, kusimamia masuala ya taasisi yoyote ya mafunzo iliyo chini ya udhibiti au umiliki wake. Hii taasisi ni muhimu Tanzania. Hii taasisi ni muhimu kwa sababu inaendesha programu mbalimbali kama vile Siku AP Mukeja Iposa, Siku AP Mukeja Iposa.
Astashahada, stashahada na shahada za elimu ya watu wazima na maendeleo ya jamii. Mafunzo hayo yanatolewa astashahada, stashahada na shahada za elimu ya watu wazima na elimu endelevu. Mafunzo hayo yanatolewa astashahada, stashahada za elimu ya masafa kwa njia ya huria na masafa. Mafunzo hayo yanatolewa.
Masters, kweli masters ya elimu ya watu wazima na maendeleo ya jamii itatolewa punde tu. Masters, kweli masters ya elimu ya watu wazima na elimu endelevu itatolewa punde tu.
Oh,
Hii taasisi ya elimu,
oh,
elimu ya watu wazima,
oh,
iwe taasisi inayoongoza duniani kuunda jamii inayojifunza kila wakati. Hakika elimu ya watu wazima ni muhimu sana, kwani inahitajika ili kuwa na wakulima na wafugaji bora, wafanyabiashara mahiri, mazingira bora